Asante mzima.
Mzima, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hongera sana, shughuli yako imependeza, tumealikika, tumealika, hongera sana.
Asante sana, asante mno. Nashukuru.
Aya, Dalulu, tunajua watu wanakujua, mganga wa kishua, mganga unapaka makeup, mganga mwenye vipodozi vyako mjini. Aunuki vumba, unanuka manukato tu. Tunataka kufahamu hii shughuli ya leo ya nini? Maana waambia wenzangu mimi wa Mwambao wanaona tu eka eka huko umechafua mitandao, lakini hawajui mwari wetu ana shughuli gani leo.
Jamani, leo ni shughuli ya mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza, ambaye mtoto nilopata naye shida toka utotoni, maana nimezaa mdogo, kwa hiyo tunakuwa wote. Mimi nimezaa na miaka 16, mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo tunakuwa wote, anajua uchungu wangu, najua uchungu wake, tumepitia maisha magumu, mambo ni mengi kuliko kawaida. Kwa hiyo leo nilikuwa namcheza ngoma. Umenielewa? Ngoma tulishamcheza huko ndani, tushamcheza msondo, tushamcheza mkole. Hii ilikuwa ni sherehe yake. Tushampa maana, kashazielewa. Hii ni sherehe yake mtoto wangu kutoka kwenye usungo. Si unanielewa nikikwambia usungo?
Usungo ndo nini?
Nitakufafanulia siku nyingine.
Shikamoo. Habari zenu? Mi sina mengi ya kuongea, ila nawakaribisha katika shughuli yangu na nawapenda sana. Mmejitahidi sana, mmekuja kwa wingi kumsapoti mama yangu kipenzi cha watu. Nawashukuru sana.
Dalulu, kuna watu wana hii kauli wanapinga pinga. Oh, kuchezwa sio lazima, wengine wanasema inafaa. Kuna tofauti gani kati ya mwanamke ambaye amechezwa na mwanamke ambaye hajachezwa?
Ndio maana nimekwambia huo ni usungo. Mwanamke ambaye hajachezwa hajui maana, alochezwa anajua maana. Umenielewa? Anajua vitu vingi sana kwa mtoto wa kike vinavyomuhusu. Wanawake tuna mambo mengi sana. Umenielewa? Unatakiwa mtoto wa kike akishatoka, kwa mfano mtoto anapokuwa ajue ili zuri, ili baya, ili liko hivi niliache, ili liko vile. Umenielewa? Sio mtoto anakuwa mradi anakuwa tu unawaitia watu wa mama, watu wazima. Umenielewa? Wanakuja wanamfunda, wanamfundisha vizuri. Akitokapo mtoto kaiva, akimkuta mkubwa yeye wake, akimkuta mdogo yeye wake, mwanamume mwanamke yeye wake, anakuwa na adabu, anakuwa na heshima zake, anakuwa na stara zake. Kule tunafundisha mambo mengi ya mtoto kuishi, hatufundishi mambo ya sijui ya wanaume kama watu dhana zao zilivyo. Sijui mtu akicheza anafundishwa kuhusu wanaume, hapana. Afundishwi kuhusu wanaume, ila anafundishwa jinsi ya kuishi na watu. Umenielewa? Kwenye kitchen party ndo anafundishwa jinsi ya kumwendo mume. Huku ni jinsi ya kuishi na watu na mambo mengine kadha wa kadha ambayo kama ukitaka nikufafanulie next time, kwa sasa hivi sio kweli.
Kweli kabisa umechoka. Nataka uambie neno moja mashabiki zako wanaokufuatilia, maana sasa hivi kuna minong'ono, mganga gani anapaka losheni. Uambie wale ambao wanadhani mganga lazima uwe unanuka vumba muda wote.
Hawa hawana shida, hawana matatizo. Wewe usiangalie mganga anapaka losheni au anajichubua au ametoboa pua. Wewe angalia matatizo yako, sema na shida zako. Umenielewa eh? Unagundua hapo ulipo uonekaniki, una kazi ya kuchagua waganga. Usikalili mambo ya waganga, hiyo ilikuwa enzi ya zamani. Sasa hivi hakuna waganga wa hivyo. Sasa hivi inaangaliwa kazi. Mimi jina langu kubwa, ningekuwa na mambo ya ajabu ajabu, sasa hivi nishatangazika, nishachafuka muda mrefu kama ningekuwa natapeli watu. Umenielewa? Waganga sasa hivi ni wengi na matapeli wapo pia ni wengi, lakini sio mimi Lulu White. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Wewe njoo na gundu lako uone kama hujatoka ulikopo utongozi unatongozwa. Umenielewa? Wewe ulikopo uongwi unaongwa. Biashara haziendi, biashara zinaenda. Wewe hujaja kwangu afu unabaki kuongea mimi tapeli, tapeli nilikutapeli nini maisha yako magumu babu wewe? Eh? Nakuuliza.
Asante sana jamani, mpenzi mtazamaji wa Mwambao Mix, nadhani umemsikia Lulu White, mganga mwenye vipodozi vyake, mganga ananukia manukato, mganga mweupe rangi mwili mzima. Wewe ambaye unachagua waganga haujafikwa na shida. Leo ni siku yake ya mtoto wake, kama ulivyoona, kajimwaga kajimwamba fai kweli kweli, tumeuona White uwanja mweupe, kasafisha kila kitu, maokoto kila kitu ulivyoona kama kawaida. Sina baya dada yako Bikiguna Cooperative Mbeya, nilikuwa hapa Mrina Hall Manzese Tip Top kwa Lulu White, mganga wa kishua. Leo ilikuwa usiku wake na tumemuona baba bondia mwenyewe kabisa.
Mume wangu kipenzi.
Mume wako watu hivi hujamwekea vitu vitu?
Mume wangu yeye mwenyewe binafsi ananipenda mno. Angekuwa anipendi kweli, lakini ananipenda kutoka ndani ya nafsi yake. Mume wangu ananipenda kuliko kawaida. Yaani sijui kama kuna mwanamke chini ya jua hili anapendwa kama ninavyopendwa mimi. Mimi sipendwi bali ni kufuru.
Kwa nini?
Mume wangu hiki sikipendi, nimefundwa. Mimi nimechezwa, najua kuishi na mume. Mimi nimefundwa. Mimi najua kila kitu.
Umenielewa? Na siku zote kungwi yeye anakuwa haachwi. Kungwi wewe ukiona uelewi unaacha. Wewe kungwi unatiaje aibu, unasubiri mpaka uachwe. Alafu unasema mimi nimeachwa, alafu kungwi. Kungwi gani anaachwa hata siku moja? Kungwi aachwe, kungwi anaacha ndugu yangu. Wewe ukiona uelewi unaondoka zako, unasubiria utiwe aibu wa kazi gani, uonekane unadanganya watu? Eh? Twende kazi mdogo wangu.
Huyo ndo Mama Zahara Lulu White, mke wa bondia. Bondia naye anatamba naye, hajamroga, kafundwa. Wanawake jamani, mfundwe. So siku mbili umeacha, siku mbili umeachika, kwa Lulu White hiyo hakuna. Mganga tunaye, tunatamba naye, mganga jambo limefana. Asante sana dadangu.
Nakupenda mdogo wangu, shukrani sana, tukutane kwa mengine. Ukinihitaji nipo lele lele, napatikana Kimara Baruti. Namba yangu ya simu inajulikana 0656 30 88 53. TikTok natumia Lulu White, Instagram natumia Lulu White Product, Facebook natumia Doto Waziri. Karibuni sana vipenzi vyangu.
Na mimi nitakuja kidogo nisafishe.
Ukiwa una shida na mume wako, ukiwa mambo yako huyaelewi, njoo mdogo wangu nikunyoshee mambo ya bulbul mzuri hapo ulipo. Lakini unakutana na mwanamume anakupita hata kutongoza utongozi sio kweli. Ushachafuliwa, binadamu wabaya, binadamu wanga, wanaroga, wana huruma. Wanga tuko nao, tunacheka nao, tunatembea nao, tunacheka hapa moyoni kwao wamekunja hivi.
Kabisa.
Ndugu yangu upo, unanyanyua mguu kashachota nyayo yako, upo. Kesho na kesho kutwa biashara zote zimekufa. Unasema hakuna uchawi, wewe usiseme hakuna uchawi, sema hujawahi kurogwa.
Asante. Wambea wenzangu, mmesikia Lulu White anakuambia hakuna uchawi, japokuwa hujarogwa ndio maana unasema hakuna uchawi. Mbea kama kawaida nimefikisha niite Bi Kiguna Cooperative Mbeya. Mbea mwenye hali zangu, mbea msomi, mbea ambaye wala situmii jasho. Naongea vizuri na watu wote kama ulivyoona. Lulu White nimeongea naye, wewe uogopi. Karibu hapa hapa Mwambao Mix ndani ya Zamaradi TV kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku. So shida zangu.
Ya mtoto wangu. Jamani, kikubwa zaidi nawashukuru sana sana vipenzi vyangu. Mpaka dakika hii nishajua wazuri wangu wako wapi, wabaya wangu ni wapi, nishawaelewa. Muhimu tunacheza na akili zao vipenzi vyangu. Nawashukuruni sana, tukutane tena kwa mengine. Ukiwa na jambo lako niambie bila kusita. Kama umehudhuria kwenye shughuli yangu, siwezi kukuacha, nitakuwa winja winja, nitakuwa lele lele, sio shida zangu. Na ndio maana watu wengi wameniitika kwa sababu wanajua sio mbabaifu, na sichagui shughuli, sinyanyapai shughuli, wala sinyali shughuli ya mtu. Mimi kila mtu mtu, na mimi ni mtu wa watu, sio mtu wa mtu mmoja. Atakaye nipenda nampenda, asiyenipenda sina habari naye vile vile, wala siogopi lolote na sijali chochote.